Mi mdogo wako wewe.
Si ulinitaka?
Unanitaka kuyo?
Hiyo hiyo. Ah, so nifahamu mimi ni nani? Kwanza usiniweke hiyo. Shida zetu kana uzielewi.
Baba yuko wapi? Nimefika hapa sijakuta baba.
Baba ndio wewe bwana wewe, baba nani? Au kwanza nifanyie kazi gani hapa nilipo? Mambo ya kudai sabuni.
Mnafarijiana, mnalea watoto eh.
Hata mimi leo tukalee ndani.
Oh my God. Tumesafiri kilomita nyingi sana kutoka jijini Dar es Salaam mpaka hapa Bagamoyo, Fukayose Kimokela, na tumefika mpaka mitaa hii. Safari ilikuwa ni kuja kuonana na bibi yangu hapa, atajitambulisha vizuri kwa majina, lakini pia tutapata story naye nyingi sana sana. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Kwa ambao hawakufahamu, wewe ni unajitambulisha kama nani?
Ah, so nifahamu mimi ni nani?
Hawa hapa wanakutazama.
Mudi ananijua. Dira ananijua.
Okay, anaitwa mama nani?
Mama Omari.
Mama?
Mama Omari.
Mama Omari. Yeah. Mama Omari, unajua sisi kama vijana tumekuwa huko mtaani, wengi wanasema vijana tumebadilika, tumekuwa tofauti, tofauti na vizazi vyenu, kwa sababu sisi tumekuwa kwenye mazingira ya teknolojia na mazingira mengine tofauti kabisa. Wewe Mama Omari, usichana wako ulikuweje? Makuzi yenu yalikuweje kipindi hicho tofauti na sasa hivi?
Yote ya kishida shida mpaka hivi tumekomaa.
Ukisema shida unamaanisha nini?
Ni ya shida ziki.
Mbona hata sasa hivi tunaona kuna shida. Shida yenu ilikuwa ni nini sana?
Kwanza usiniweke hiyo. Shida zetu kwani uzielewi? Uzielewi babangu shida zetu?
Mimi ndo nimekuja hapa ili nizielewe.
Au utazitatua?
Nataka nijue tu kwa sababu najua ni kipindi kimepita.
Nimeuliza sawa, utazitatua?
Nadhani kuna watu wengi wanaotazama, lakini pia ikitokea naweza nikatatua, nitatatua.
Basi shida zangu hela. Shida yangu hela nitumie.
Sawa. Tukimaliza hapa, tukienda sawa na kutumia fedha zako.
Hata kama kunitumia no sweat.
No sweat, nimependa. Nimependa. Unaonekana kabisa umepita shule, no sweat na nini.
Sikusoma hata darasa hili.
Kweli?
Sikusoma mimi.
Na shida ilikuwa ni fedha au?
Sio shida, kipindi hicho ndo zamani zamani hiyo.
Elimu duni ya mlikuwa mnasoma.
Mimi sikusoma kabisa.
Sasa mlikuwa umewezeje kuyaishi maisha bila elimu?
Yaani si mwenyewe tu uamuzi wako, yani ukivumilia kwa wazazi na maisha yako ndio mzazi wako anavyokulea na maisha yako ndio yanavyoendelea.
Maisha ya bila elimu yanakuwa magumu kiasi gani?
Elimu unayo mwenyewe kichwani mwako, sio elimu iko kwa mzazi.
Okay. Umesema vizuri kabisa, elimu ipo kwa mzazi, haiko kwa mzazi, ipo kichwani mwako mwenyewe. Lakini kikawaida watu wanasema asiyefunzwa na mamae ulimwengu.
Atafunzwa na ulimwengu.
Mama anatakiwa amfundishe nini mtoto?
Yaani mama anatakiwa amfundishe nini mtoto kutokana ustaarabu wako mtoto ana yale mazoea anaenda nayo, yani inabidi nini wewe umfundishe vizuri mwanao mpaka akili yake iwe sawa.
Mtoto anatakiwa afundishwe nini na nini? Na kitu gani mtoto anatakiwa ajifunze yeye mwenyewe? Kwa sababu
Kuhusu jembe. Kwanza jembe. Sio masomo.
Kulima.
Masomo ya baadaye, lakini jembe. Kwa sababu utakapomfundisha mwanao masomo inakuwa anaenda na masomo yake yale yale. Lakini anaporudi shule inabidi mwanao kwanza usimpe kitu chochote, akute miogo iko kwenye kinu, kisamvu kimeshapikwa, arudi kwanza atwange apike ale, alafu baadaye unamuuliza, je, mwanangu unaona makozi yako nilokulia mie?
Okay. Kwa hiko ndo mzazi anachotakiwa kumfundisha mtoto. Sasa hivi watoto wanafundishwa, sasa hivi mtoto anaachiwa dada wa kazi, dada mtoto anywe uji na nini. Mtoto akilia anapewa simu na nini. Hiyo unadhani inawaharibu watoto au inawajenga watoto kwenda sawa na dunia sasa hivi?
Yaani hayo, yani kwanza watoto inaharibu kutokana nini, mtoto akishazoea yani madhehebu kama yale atakuiba, anaweza akaiba. Wewe sema tu.
Nimependa hiyo, nimeipenda. Kwa hiyo kuna utofauti wa mpaka hapo tulivyozungumza, kuna utofauti wa malezi kati ya kwenu ninyi na wazazi hawa sasa wa vizazi kipya na nini, si ndio?
Ndio. Sawa, kizazi kipya wewe mwenyewe mafunzo yako ulivyofundishwa na babako na mamako, na mtoto mfundishe vile vile. Kama kukusikia achane naye, atajua mwenyewe mbele.
Sasa kama mzazi ukiachana naye dunia itafanyaje?
Haifanyi lolote. Muamuzi mwenyewe Mungu. Siku zako zikifikia
mambo yanaenda. Nimeipenda pia hiyo. Nimefika hapa uliniambia ukanionyesha wamepita hapa watoto ukasema yule mwanangu, yule mwanangu, yule mtoto, lakini hapa ndo una makazi yako.
Hapa ni ndo kwangu, yaani Jibu ndo sehemu yetu tulozaliwa hii.
Na hapa unaishi na familia yako yote?
Mimi hapa naishi na familia ni mmoja. Jibu ni nao, kuna mjukuu wangu na mwanangu wa kiume mkubwa alofiwa na mumewe na mkewe. Basi bila walibakia kama familia ya watoto wangu wanakuja hapa tunaongea kama kawaida tu.
Baba yuko wapi? Nimefika hapa sijakuta baba.
Baba nani?
Baba yetu, yani babu yetu sisi.
Mimi sina babu. Mume wangu tangu alofariki mpaka muda huu, kwanza nimfanyie kazi gani hapa nilipo? Mambo ya kudai sabuni, nifulie koti langu, aiangalie kwenye ukosi. Aka shida hiyo sina.
Wewe unajua ukiwa kama hivi unahitajika uwe na faraja.
Faraja nini?
Mnafarijiana, mnalea watoto.
Hata mimi nao tukalee ndani.
Oh jamani, mnataka nikalee?
Basi ndio hivyo mwanangu. Yaani kila kitu wewe mwenyewe mzazi ndio unakuwa kamilifu na watoto. Lakini mtoto unamuona kaenda kuiba, kuja kurudi unachikelea. Mwanangu uko leo shilingi ngapi leo? Unachukua 2000 unataka kumlipia. Yaani yale mazoea
Ule unakuwa umemjengea.
Umemjengea. Lakini kafanya uharibifu, mwambie mchukueni, pelekeni Akajifunze.
akajifunze.
Ataporudi huko akajifunza tena, umeshindwa, achana naye.
Kwenye masuala ya mahusiano hapo tulikuwa tumekuja, sisi tunaambiwa vijana mnakosea. Sisi zamani wazazi wetu walikuwa wanatuchagulia mtu sahihi wa kuwa naye. Wewe na baba ulichaguliwa au nyinyi mlipatana?
Mtoto wa kike anachaguliwa mume ni muongo. Mtoto wa kike mwenyewe babako anakukanya tu, bwana mwanangu tulia, atapotokea mtu yoyote ule umpenda mwenyewe moyoni mwako, tunakuozesha, unaenda kwa mumeo. Lakini ukimwona mtoto wa kike anaenda kuchagua mwenyewe mwanamume, sio mtoto wa kike, yani huyu anajiuza.
Ai. Tena. Sasa si ndio wewe umetuambia hapa inabidi achague na moyo wake, amechagua bana, mimi nampenda Eli.
Sasa Sema tunakupenda Mudi mwanangu, siwezi kumpenda.
Nampenda Mudi.
Kwanza Mudi ana mkeo, nisije nikadundwa. Na bayala.
Kwa mwanamke inabidi asubirie afuatwe.
Sio asubiriwe, mtoto wa kike heshima, atulie nyumbani kwake au nyumbani kwao. Mtu yote atamhitaji anaenda nyumba fulani, jamaa binti yule, je, mnaoishi naye koje, mazingira yake? Bwana huyo hafai, wewe unapiga labu. Bwana huyo sasa kama kawaida mwenyewe sasa unapopendezewa unaoa kama hali ya kawaida.
Ila sio mwanamke aseme bana mimi nampenda fulani, namwambia bana mimi siwezi kuishi bila wewe kaka, vipi?
Huyo kazidiwa huyo. Sio wote.
Hatari kweli. Hiyo wanasema mlipitwa na wakati bana.
Hakuna mtu alipitwa na wakati bwana wewe.
Wa kizamani wewe uombi hela sasa unaona sasa umebaki una hela.
Mimi nalishwa na mtu.
Nani?
Mimi najilisha mwenyewe. Wote wanajua kabisa mimi najitafutia, japokuwa mtu mzima, lakini najitafutia kwa mbavu zangu. Nitapofikia umri wangu wa kusema siwezi kuinua mgongo kupeleka mapolini ukatankaa hapo, nitakubali. Nitalishwa na watoto. Lakini sio nimuone kijana kama nige 200, nige 300. Siwezi.
Mbaya.
Mpaka leo.
Afu hiyo tabia wazee sasa hivi wanayo sana hiyo, na mimi nakusemelea kwa wazee. Sio mimi nimempenda nani tena, mimi sina kupenda wewe peke yako.
Sasa ukimdhibiti naye anakudhibiti.
Nimekutana na baba wazee kidogo na bana, mimi sielewi, afu anashindwa hata kuita mjukuu wangu, anasema mdogo wangu.
Sawa tu mwenyewe kapendezewa.
Kwani ampendezewa?
Ana nguvu nao.
Ndo aniite mimi mdogo wake?
Na muitikilie.
Simuitikilie mimi.
Utamuitikilia tu.
Mimi mdogo wako wewe.
Sio ulinitaka.
Unanitaka kuyo?
Hiyo hiyo.